Shauri la Prince Mpumelelo Dube dhidi ya waajiri wake Azam FC limezidi kuleta taswira mpya katika tasnia ya soka hapa nchini Tanzania. Na tukumbuke katika majira ya saa 6 mchana Prince Dube akiwa katika makao makuu ya TFF aliweza kuwasili juu ya sakata lake hilo ambalo linaendelea, na tukumbuke ilikuwa ni tarehe 18 ya mwaka 2024. Kamati ya hadhi na sheria ilipata barua kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye ni mchezaji wa Azam ambaye hivi sasa amesimamishwa ndani ya klabu hiyo kupitia mashauri tofauti tofauti, likiwemo sakata la mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube, na moja ya timu ambayo inahusishwa kujiunga nayo basi ama ikishikilia mchakato wa Prince Mpumelelo Dube ni klabu ya Yanga ambayo inahusishwa zaidi na sakata hili ambalo linaendelea wakifananisha na sakata la Faisal Salum kujiunga na waokamikate hao wa Azam. Na madai makubwa ya Prince Mpumelelo Dube akiwa na mwakilishi wake, na huku klabu ya Azam wao wakiwakilishwa na mwakilishi kutoka nchini Ureno ama mwanasheria kutoka nchini Ureno, ambapo kamati hiyo ilifanya kikao hicho kupitia njia ya mtandao na wakili huyo ambaye anasimamia kesi ya Azam, na madai makubwa kwamba Prince Mpumelelo Dube anadai mkataba wake si wa mpaka 2024, ni mwaka 2023 24 ndo mkataba wake unapaswa kuisha. Lakini moja ya klabu ambayo inahusishwa zaidi na Prince Mpumelelo Dube basi ni klabu ya Young Africans ambayo inahusishwa karibu kumhitaji Prince Mpumelelo Dube, na wadau wengine wakijadili kwamba inawezekana ni kulipiza yale yaliyotokea kwa Faisal Salum.